Mwenyekiti wa chama cha maaskofu wa kanisa Katoliki Askofu Martin Kivuva ameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuwazuia wanasiasa walio na dosari za kimaadili kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Askofu huyo wa Mombasa amesema taifa linahitaji viongozi wenye maadili ambao huduma zao kwa taifa hazitosheheni mkinzano wa maslahi. Akiongoza maadhimisho ya kila mwaka ya Pentekote jijini Mombasa, Kivuva amewataka Wakenya kuwachagua watu wanaokumbatia amani na mshikamano wa kitaifa.
Jumapili ya kila mwaka Kipentekote katika kanisa la Holy Ghost Cathedral jijini Mombasa, mwenyekiti wa chama cha maaskofu wa kanisa Katoliki Martin Kivuva alichukua fursa hiyo kutoa wito wa amani na utengamano huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu katika muda wa miezi miwili ijayo.
Mkenya ulipo, tambua una jukumu muhimu sana kupigania amani, kutetea amani na kuwa mwana amani popote ulipo, hata katika familia.
Askofu huyo aliisifia IEBC kwa kutoa kubali viongozi waliotuhumiwa kuhusika na ufisadi kushiriki uchaguzi.
Tunahitaji watu waadilifu, wanahitaji watu ambao wana sera za kusaidia na kuhusisha watu maendeleo, sio tu mambo ya yeye mwenyewe nipate cheo.
Kivuva alihoji kuwa wanasiasa ndio wa kulaumiwa kwa ghasia zinazofungamana na uchaguzi na kuwataka wanasiasa kukubali matokeo pasi na kuwachochea wafuasi wao kuzua rabsha.
Mwanasiasa, ukiona umeshindwa au unaelekea kushindwa, ukiamua kung'atuka, si woga, si woga. Kumbuka jinsi unavyokazia kuhonga watu labda au kushinikiza majambazi, majangili, kuunda vikundi, ndio inazidi kuzorotesha nchi yetu ya Kenya katika mambo ya kujenga nidhamu kati ya watu.
Aidha, alitoa wito wa amani katika sehemu ambazo hukumbwa na ghasia na kuwataka maafisa usalama kuwa na utu wanapoendesha operesheni za kiusalama.
Kwa nini mngoje mpaka majeshi aje kuwasumbua? Tafadhalini, put down your weapons. Amueni kwamba vita vya kijadi ambazo ni kwa sababu ya labda ng'ombe nini, ni mambo yaliyopitwa na wakati. Na kama kuna sababu zinginezo, mna wazee wanaweza kuketi na nyinyi mkajaribu kutatua.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.